Enzi ya babu zetu, huu mfereji ulichimbwa kwa kutumia mkuki. Sasa ile ncha ya nyuma ya mkuki unaitwa orng'ora kwa jina la Kimasai. Kwa hiyo ndio maana wakaipa mfereji huu jina Orng'ura kwa sababu ulichimbwa kwa kutumia ile ncha kali ya nyuma ya mkuki. Sasa namna waliokuwa wanafanya ili kuweza kuondoa ule udongo kwenye mfereji na kuhamisha, walikuwa wanatumia ngozi. Wanaweka ngozi, alafu wanachota yule udongo, wanaweka juu ya hiyo ngozi, wanahamisha kupeleka eneo lingine, kwa sababu hakukuwepo na hii nyenzo ambayo tunazo kwa sasa. Tunakuwa na kipindi cha usafishaji wa mfereji, kwa maana kwamba kabla hatujatangaza siku ya usafishaji wa mfereji, sisi lazima tukutane kama kamati ya mfereji, tukubaliane kwamba ni siku gani tutatangaza ili kwa ajili ya usafishaji wa mfereji. Tutakapokubaliana na kamati, hapo sasa ndio tutachukua hatua. Siku ile sasa ambayo tumekubaliana kwamba ni tarehe gani, tunapuliza siku hiyo mbiu kwamba kesho tutakuwa na usafishaji wa mfereji, kwa maana kwamba kila mtu anatakiwa ahudhurie usafishaji ule.
Natoa hiyo moja kwa moja.
Faida ya kusafisha mfereji ni kwamba maji yatakuwa yanaenda. Mfano kama tunapima hapa kwenye chanzo, zile sentimeta ambazo itakuwa kwamba tumepata hapa baada ya kupima, kwa kusafisha mfereji tutajikuta kwamba zile sentimeta zinafika moja kwa moja mpaka mashambani. Lakini tusiposafisha tunajikuta kwamba uchafu sasa unazuia zuia maji, kwa maana kwamba maji hayatafika tena mashambani kama tulivyokusha kupima kwenye mto mkubwa.
Mradi wa iMoMo sasa unatumia teknolojia hii ya hali ya juu lakini ya gharama nafuu katika kuwezesha ukusanyaji na ubadilishanaji wa takwimu. Kwa hiyo kiujumla mradi huu unaendeshwa na mashirika ya Uswizi pamoja wakishirikiana na Wizara ya Maji kupitia Bonde la Pangani chini ya ufadhili wa shirika la maendeleo la Uswizi, Swiss Agency for Development and Cooperation. Tuna kifaa ambacho kinaitwa Smart Stick. Hii Smart Stick iliweza kubuniwa na kutengenezwa kutokana na ile wananchi, unajua wananchi wa maeneo haya ya Arusha na bonde la zima la Kikuletwa walikuwa wanatumia kijiti cha kawaida kuweza kupima kujua wingi gani wa maji walionao katika kuwasaidia kuweza kugawana yale maji. Kwa sasa kutokana na idea hiyo ndio tukatengeneza hii mradi ukabuni pamoja na wananchi, tukatengeneza Smart Stick ambayo yenyewe ukidip kwenye maji inakupa sentimita za kina cha maji yanazopita. Kwa hiyo kidogo imewasaidia wananchi kujua hasa kwamba ni kiasi gani cha maji ambacho kilichopo na namna gani watumie katika kugawana.
Hii ilikuwa ni teknolojia ya zamani.
Kwa jinsi ilivyobuniwa kwa kipindi kile. Lakini sasa hivi tukajikuta kwamba tumeingia kwenye teknolojia ya sasa. Kama unavyoona kwamba tumeletewa chombo hiki, ndicho tunachotumia sasa. Kwa kweli tunaona ni kifaa ambayo inatusaidia, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata shida sana. Kwani hii ya kienyeji ilikuwa kwamba ukitumbukiza huwezi kupata vipimo vya uhakika. Lakini sasa hivi hii inaonyesha kipimo cha uhakika zaidi kuliko.
Vinaseviwa kwenye simu, kwa hiyo hata ukimpigia mkuu wa mfereji unaweza ukagundua kwamba amepima au hakupima. Imetupunguzia muda wa kusafiri kwenda kujua mfereji hadi mfereji. Ukizingatia kwamba jiografia ya mfereji wetu ni ndefu, unaweza ukakuta kuzungukia mifereji yote iliyoko kwenye kata au kwenye wilaya, unaweza ukakuta ni kilomita nyingi sana, zaidi ya kilomita 80 kutoka juu mpaka chini.
Vile vile kuna kifaa ambacho kinaitwa Min Cactus ambayo chenyewe hiki kinapima unyevunyevu, kiasi cha unyevunyevu kilichopo kwenye udongo, pia na joto lililopo kwenye udongo. Kufikia wakati huu tayari mradi umeweza kutoa vifaa vya namna hiyo kama vifaa 10 vya teknolojia mbalimbali, tumevitawanya katika maeneo ya bonde dogo la Mto Themi, ambayo kifaa hichi kinatumia teknolojia ya wazi ambayo ni Arduino, wanasema Arduino based technology, ambayo sasa vituo hivi vya hali ya hewa kwa mpaka saizi vinaweza kupima mvua, inapima pressure, inapima jotoliji temperature, inapima mwelekeo wa upepo wind direction, na inapima wind speed. Kikubwa hapa ni kwamba jamii inatumika katika kukusanya zile takwimu, kwa hiyo inaongeza kidogo ile usalama wa hivyo vifaa. Kwa nchi zingine ambazo zimeendelea na baadhi ya nchi ambazo ziko Afrika zina kitu wanaita Fab Lab. Hapa Tanzania hiyo Fab Lab bado hakuna Fab Lab. Kwa hiyo labda ninachoweza kuwashauri wa Tanzania labda ni kuweza kuwa na hizo Fab Lab kwa ajili ya kutengeneza hizo open source technology kwa ajili ya kufanya sasa watu waweze kuzitumia. Cha kushauri hapo ni kwamba ni watu kuweza kutumia hizo open source technology ambazo zinapatikana. Inaweza ikatengeneza ukatumia kitu chochote kwa ajili ya kutengeneza kifaa ambacho unaweza kukitumia katika shughuli zako za kila siku.
Cheza kuongeza uelewa wa namna ya usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa michezo minne, magrupu manne, wawili wakawa wanacheza grupu moja, wengine wanacheza ile game hii, game ile pale, na hizo game zingine mbili.
Mbili. Baada ya hapo unachagua sasa nani kete hapa.
Ukipata hivyo unaweka nani hizi mbili.
Ukishachagua kete sasa unasoma maelekezo kwamba uko na kama ni chui.
Chui ni nini? Anasema zungusha ubao mchezaji anapopata mfereji wa jirani yake.
Ina maana kama mlikuwa tayari mshaanza kuvipanga, unazungusha, yani kama wewe si ulikuwa uko upande huu hapa, unazungusha wewe unakuwa na hapa na mwingine anakuwa na sawa.
Lakini kabla ya hapo inatakiwa kila mtu mchezo wa kwanza unazungusha, kama ukipata kete mbili unaweka kete mbili kwanza. Hapo
Ondoa kipande kimoja.
Aya, chagua hapo kati.
Nini? Badilisha mwelekeo.
Badilisha mwelekeo.
Wewe.
Kimoja. Kimoja Amina. Yes, Amina amefika.
Pale pale.
Si anapeleka hapo kwenye maji. Hata kimoja.
Yes, mnacheza nyewe wenyewe.
Abdullah anachagua kwa amevipanga hivyo.
Naitwa Alidi, nimetoka shule ya sekondari Oloki na ni mwanafunzi wa kidato cha pili A. Mchezo huu nimejifunza kuanzia jinsi tulivyoanza kufundishwa mpaka sasa hivi tulipofikia. Tumefikia hatua nyingi sana kwa kupitia katika mchezo huu.
Yaani unatufundisha katika jinsi ya kugawaji maji katika vijiji au pia miji. Unatufurahisha na pia tumeupenda kwa kuwa pia ni kiburudisho cha watu.
Michezo hii imeweza kutusaidia kuelewa kwamba maji safi yana umuhimu sana katika mwili wa binadamu.
Kwa hiyo katika uendelevu ni kwamba kwa sababu hizo teknolojia ambazo zinatumika sasa kwa ajili ya kutengeneza hivyo vifaa ni kwamba zinapatikana kiurahisi. Kwa hiyo nategemea kwamba mradi utakuwa endelevu.